Leo tumekuja kuzungumzia kuhusu wiki ya kudhibiti bidhaa bandia duniani. Kwa kawaida wiki hii inaadhimishwa sehemu zote duniani kati ya mwezi wa 6 na wa 7, na sababu yake ni kwamba bidhaa bandia zina matatizo mengi, lakini katika biashara zinazoendelea sehemu mbalimbali duniani, kati ya asilimia 2.5 na 3.5 ya biashara yote inayofanyika duniani inahusisha bidhaa bandia. Kwa hiyo tunaadhimisha wiki hii duniani kote imefanyika hivyo, na kauli mbiu ya kupambana na bidhaa bandia mwaka huu kwa Kiingereza, manake ndio lugha mama iliyotumika katika kuanzisha, inaitwa Upholding Authenticity, Safeguarding Creativity for Economic Growth. Sasa sisi tumeitohoa kwa Kiswahili kwa maana ya kudumisha uhalisia kwa kulinda ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Tanzania ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa na ni mwanachama wa jumuiya za kimataifa kama zile WIPO, World Intellectual Property Organization, lakini vile vile tuko kwenye WTO, World Trade Organization, na pia ni signatories kwa mikataba mbalimbali ambayo pamoja na mambo mengine ya kimataifa ambayo pamoja na mambo mengine inahusiana na bidhaa bandia kama vile TRIPS. Sasa kwa kuwa kwetu wanachama kule na kwa kuzingatia sheria zetu za ndani, tunatakiwa au tumepewa jukumu kama taasisi ya serikali ya kupambana na bidhaa bandia. Sisi katika sheria tunayozisimamia, mojawapo inaitwa sheria ya alama za bidhaa, Merchandise Marks Act, ambaye inazuia kuingiza katika nchi yetu, kuzalisha katika nchi yetu, kusambaza ndani ya nchi yetu na hata kupitisha bidhaa bandia katika nchi yetu kwenda sehemu nyingine. Ni mambo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria, na sisi FCC ndio tunaosimamia utekelezaji wa sheria hiyo. Bidhaa bandia ni ama inayoigiza nembo ya bidhaa halisi, ama kwa maana ya kuimitate, ama bidhaa ambayo ni bidhaa yenye nembo halisi lakini imezalishwa bila ridhaa ya mmiliki wa ile nembo halisi. Hizi zote ni bidhaa bandia ambazo kwa mujibu wa sheria hazitakiwi kuwepo, kwa sababu pia zina madhara mbalimbali ambayo nitayaeleza huko jinsi tunavyoendelea. Kwa sababu bidhaa bandia zina madhara mengi. Kwa mfano, wamiliki hawapati, amini wanunuzi wa bidhaa hawapati thamani halisi ya fedha zao, kwa maana value for money. Unanunua kitu ukiamini kwamba hiki ni kitu fulani, lakini kikiwa ni bandia, hata uimara wake kwa maana ya standards zake na nini zinakuwa ni za hali ya chini na hazina na uhakika hata wa usalama pia. Kwa mfano kwenye maeneo kama madawa na sehemu nyingine zinaweza zikaathiri hata afya, usalama wa mtumiaji. Lakini kauli mbiu tuliyozungumzia leo inahusu kulinda bidhaa bandia kwa nia ya kulinda ubunifu na kukuza uchumi. Kwa hiyo bidhaa bandia zina matatizo hata katika eneo la kiuchumi pia. Kwanza linaathiri ubunifu, kwa sababu katika kushindana unatakiwa kila kitu uje na kitu kipya, na uchumi wote duniani sasa hivi unakwenda kwa njia ya ushindani. Sasa unapoona mwenzako anafanya hivi na wewe unajaribu kuja na kitu kipya ili watu waje kwako badala ya kuendelea na kile kitu ambacho kinaendelea sehemu nyingine. Sasa ukiwa we kazi yako ni kuiga vitu vya wengine, hakuwezi kuwa na ubunifu na hatuwezi kuwa na bidhaa bora na biashara zitakazoendelea vizuri. Lakini pia kuwa na bidhaa bandia katika uchumi kunazorotesha biashara, kwa sababu pamoja na mambo mengine, biashara ya bidhaa bandia inafanyika katika mifumo isiyo rasmi, haifuati mifumo rasmi ya serikali. Kwa hiyo kuna ukwepaji wa kodi, kwa maana mingine inapita katika njia zisizo rasmi, njia za panya, hailipiwi kodi, ubora wake ni wa chini. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo mengi ambayo yanajitokeza, na wale wanaofanya biashara halali Huwezi kushindana na bidhaa bandia kwa sababu hata bidhaa bandia bei yake pia ni ya chini kuliko kawaida. Sasa sisi kwa sheria ile niloisema ya Merchandise Marks Act, FCC ndio tumepewa jukumu la kudhibiti na kusimamia masuala yote yanayohusiana na bidhaa bandia katika nchi yetu. Na katika kuadhimisha wiki hii tumeanza tangu tarehe 14 mpaka sasa tukiwa tunafanya mambo mbalimbali chini ya hiyo kauli mbiu ya kudumisha uhalisia katika kulinda ubunifu na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Tumefanya yale maonesho ya barabarani, kwa Kiingereza wanaita road shows. Nimeambiwa tulikwenda Tandale kule na Temeke, na leo tuko stendi ya Magufuli, kwamba watu wapate elimu kwa kupitia burudani hiyo na waweze kuelewa. Lakini pia tumefanya vipindi mbalimbali vya redio na luninga na ambavyo tumeendelea kutoa elimu kuhusu madhara ya bidhaa bandia, kwa nini hazihitajiki na nini watu wafanye kuepukana na biashara ya bidhaa bandia. Lakini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tumerusha taarifa na vipeperushi mbalimbali vikieleza dhana nzima ya bidhaa bandia na jinsi gani ya kupambana nayo. Sasa kilele cha shughuli yetu ni kesho, ambayo tutafanyia katika ukumbi wa Mlimani City. Kutakuwa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali za wajasiriamali na mmiliki wa viwanda vidogo vidogo, lakini pia kutakuwa na majadiliano ya jopo kwa maana ya panel discussion, ambapo thimu itakuwa ni hii ya jinsi gani ya kulinda, kudumisha uhalisia na kulinda ubunifu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Tutakuwa na watoa mada mahiri watakaotoa mada pale. Matumaini yangu ni kwamba, na niombe kupitia kwenu kuwaomba wale wote tulioalika na watu wengine wasiache kuja katika shughuli hiyo ili kuweza kupata hiyo elimu. FCC ni jukumu letu kwa mujibu wa kisheria kufanya haya majukumu ya kupambana na bidhaa bandia, lakini ili tuweze kufanya na kufanikiwa tunahitaji kuungwa mkono na wadau wengine wote katika jamii. Wadau hao ni kama nyinyi waandishi wa habari ambao mko pamoja nasi hapa, na sio leo tu, na katika sehemu nyingine, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu inayohitajika. Tunahitaji sapoti kutoka kwa wamiliki wa nembo kwa maana ya brand owners. Tunahitaji pia sapoti kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko ya hifadhi ya jamii wanachama wake ni wadau, lakini vile vile hata wastaafu wao ni wadau. Sasa unaweza kukuta watu wanapiga kelele huko kwamba oh, unajua pensheni yetu ndogo, kumbe wakati mwingine inaweza ikawa sio ndogo, ananunua bidhaa bandia zinadumu kwa muda mfupi, anatakiwa anunue nyingine, anaona pensheni haitoshi. Kwa hiyo hawa ni wadau muhimu katika vikao vyao kuwaeleza wanachama wao kuepukana na mambo ya bidhaa bandia. Halikadhalika wadau wengine wazuri ambao tunao katika nini hii ni watu wa mabenki. Watu wanakwenda kuchukua mikopo ya ujenzi wa viwanda, mikopo ya kufanya biashara katika benki, na wanatakiwa wairudishe kwenye benki zile. Sasa ni vizuri hawa wakaelewa kwamba katika kufanya biashara waachane na bidhaa bandia, kwa sababu wakija na bidhaa bandia tutazikamata, tutaziharibu, watashindwa kurejesha ile mikopo kwa wakati, na kwa maana hiyo kiwango cha non-performing loans katika benki kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo ni issue unaona kabisa kwamba ni mtambuka na kila mmoja inamhusu. Tunawahitaji wafanyabiashara wenyewe watuunge mkono katika hili kwa kuhakikisha kwamba hawaagizi bidhaa bandia. Na utajuaje kama bidhaa hii imepata bandia au hapana? Nenda kanunue katika source ambayo ni authentic. Muagize mfanyabiashara ambaye anaeleweka, anatambulika katika nchi yake, ndio ufanye naye biashara. Kwa maana hiyo hutaleta bidhaa bandia na utakuwa nchi yetu inakuwa salama zaidi. Lakini hata ndugu zangu wanao clear mizigo bandarini, Tanzania Freight Forwarders, tumekuwa tunafanya nao vikao vingi na washukuru kwa ushirikiano wao. Hawa ni wadau wazuri katika kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii katika nchi yetu, kwa sababu wakikataa wao kuzisafirisha hakuna namna zinazoweza kuja nchini. Kwa hiyo wawaambie wateja wao, umenipa kazi ya kuclear mzigo wako, tuelewane jambo moja. Wakati huu tunaelewana, bidhaa utakayoleta haitakuwa bidhaa bandia.